الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا وشيخنا وأستاذنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelezwa na kibarul ulama, tunapokaa katika vikazi hivi na tukae majlisa almuaddabi amama almuaddab Sayyidina Rasulullah, tukae kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka tuwe tumemtambua mtume ni nani, ili tukamtangaze mtume, tukamfuate mtume, tukamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa mambo haya hatuanzi mimi na wewe, alianza mwenyewe Allah kwa kumsifu kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Aya fupi na tawqid tatu. Wa innaka, nun ya harfu tawqid, la ala lam ya harfu tawqid, al-azim sifa ya mwisho bado kusisitiza masala haya haya, tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahida, kwamba wewe upo juu ya ubora wa tabia njema. Na tukisoma Qur'an utakuta ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa kemkem kwa ajili ya Mtume Muhammad, hasa pale katika nidaa, hasa pale katika miito, vile alipokuwa akimuita ni tofauti na akiwaita mitume wengine. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Lakini akija kwa Mtume Muhammad hasemi mubasharatan ya Muhammad inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, bali utasikia ya ayuhan nabii. Na hata akihitaji kuongea na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bali husikii wa ya nisaa Muhammad, utasikia wa ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume Muhammad. Hata katika kadhia nyingi ukisoma vizuri utakuta kama ni sehemu ya kulaumiwa Mtume, ni sehemu imetumika lawama, yalikuwa akitumika maneno ambayo si kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mwenyezi Mungu kesha kusamehe Muhammad, alafu baadaye ndo anamtajia kosa lake. Kwa nini uliwapa idhni? Kwa nini uliwaruhusu hawa? Yani leo uwe na mtoto wako amefanya kosa, alafu naambia nishakusamehe, alafu hata hajui kosa lake ni nini. Basi afa Allahu anka lima adhinta lahum, huu ndo muamala wa Allah na Mtume Muhammad. Ndo maana moja katika wale washairi wenye kuona mbali, Ahmad Shauki zamani alikuwa akimsifu Mtume akimwambia, hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadamin, ulifika sehemu ambayo Muhammad la yutalu ala janahin, ule ubawa wa Jibrili ulishindwa kuruka sehemu ile, wewe ulikwenda Isra wal Mi'raj, sehemu ya Sidratul Muntaha, wala yus'a au wala yukhta ala qadamin, wala huwezi kutembea sehemu ile, lakini wewe ulipita. Ulipitaje Muhammad? Introduction leo kidogo mniazime masikio tumzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukimsifu Mtume Muhammad, tukimuenzi, tukimtaja, tukimsalia kama siku kama ya leo ya Ijumaa, na wala hatukosei. Na hata tukimfadhilisha Mtume, hii ndio ilivyo. Mtume tukamfadhilisha kuliko wenzie, kuliko makhlukati la, ni jambo la sawa. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Sunnati tafadhul ni system yake mwenyewe Allah. Anatukuza baadhi ya vitu, anaweza akatukuza mji huu akaufanya mji fulani ni bora kuliko mji mwingine, akafanya watu hawa ni bora kuliko watu wengine, na haya yametokea. Laqad faddala Allahu ashya ala ashya, kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyatia katika ubora. Laqad faddala Allahu baladan ala sairil bilad, kuna mji mmoja umetukuzwa kuliko miji yote duniani, ala wahiya Makkah al-Mukarrama, na huu ni mji wa Maka. Huwezi kufananisha na Thailand Maka, huwezi kufananisha na China na Europe na wapi na USA. Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaufadhilisha. Wafaddala Allahu jabalan ala sairil jibal, kuna mlima mmoja ni mtukufu kuliko mlima Kilimanjaro, kuliko Mount Meru, kuliko mlima wote, na huu ni mlima wa Uhud. Wafaddala Allahu, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha maan ala sairil miyah, yako maji yamefadhilishwa kuliko maji mengine, ni maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukihesabu vilivyofadhilishwa ni vingi sana. Hii ni system ya Allah. Sasa hivyo hivyo pia katika binadamu kuna tafadhul, pia katika wanyama kuna tafadhul. Kuna wanyama watukufu kuliko wanyama wengine, na binadamu hivyo hivyo. Kuna wanadamu bora kuliko wengine waliobakia, na bora ya binadamu ni mitume alayhi salatu wassalam. Na hao mitume pia wanazidiana, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hao mitume kuna alokuwa mbora kuliko wote, na huyu ni Mtume Muhammad, ni mtukufu mno. Baihaqi rahmatullahi alayhi ameisimulia hadithi ya Saida Aisha. Mama Aisha anasema qala li an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume siku moja alinisimulia akaniambia, qala li Jibril alayhi salam, siku moja Jibril aliniambia, qallabtu sharqaha wa gharbaha, ay qallabtu masharika al-ardh wa magharibiha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammad. Anasema Jibril, nimezunguka kulia kwa dunia na kushotoni kwake, kaskazini, kusini, sikuwahi kumuona kiumbe mtukufu kama wewe Mtume Muhammad. Haya ni maneno ya Sayyidina Jibril. Na Mtume akasema, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi mwenzenu ni mbora zaidi na mtukufu kwa Allah kuliko wote. Kwa hiyo Mtume ni mtukufu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kuna kiumbe mwingine mtukufu lakini hakumzidia Mtume, na huyu ni Sayyidina Jibril. Jibril alayhi salam ni raisul malak. Mwenyezi Mungu amempa status akasema muta'in thamma amin. Mbinguni anapigiwa saluti na malaika wenzie. Ameitwa Jibril kwa sababu ni mkubwa maumbile yake na ana nguvu, lakini pia chini ya arshi yake Allah ndio mji wake huko pale, anaishi pale Jibril. Mbawa zake zimetaamal na kijani na rangi ya peponi, ana maumbile mazuri, na huyu ndo analeta wahai kwa mitume. Na akikujia Jibril ni utukufu mkubwa, kwa sababu malaika yoyote atakapokuwa na Jibril anapata sharafa, anapata utukufu. Ndio maana sasa kuna mitume 313 au hadithi nyingine kuna 300, kuna mitume 314. Hawa wamepata wahai. Jibril na uaminifu wake amechukua maneno yake Allah, amewaletea mitume hawa. Katika mitume 200,000 au 124,000, hawa 313 au 300 na kidogo ndo marasul na ndo walopata wahai, na wengine ni ilham tu, hata hawakumpata Jibril. Sasa tutizame Jibril na ule utukufu wake. Fanazala Adam abul bashar 12 marra. Nabii Allahi Adam, Nabii Adam ana status kubwa. Nabii Adam ndo abul bashar, ametuzaa sisi wote. Nabii Adam ni kiumbe ambaye ni mzuri kuliko watu wote dunia nzima, na mke wake pia ni mzuri kuliko watu wote dunia nzima. Wakati Mtume anasafiri kwenda Isra wal Mi'raj, alipofika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana ya shatra aljamala ni nisfi aljamala. Anasema niliposafiri wakati na kwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, nilipofika mbingu ya tatu nikakutana na Nabii Allah Yusuf. Nilivyomkuta nimemwona amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Huu uzuri ulikuwa ni kama chungwa kamili, ile chungwa likakatwa nusu yake, nusu tukagawana sote. Uzuri wangu mimi ninayetoa hutuba leo, uzuri wako wewe unayenisikiliza, uzuri wa mkeo, uzuri wa dadako, uzuri wa kijana wako, sote tukikusanya uzuri huu ni nusu ya uzuri. Nusu iliyobakia ya uzuri alipewa Nabii Allah Yusuf. Alikuwa ni mzuri kweli kweli. Sasa ikiwa akapewa nusu, uzuri kamili uko wapi? Uzuri kamili anao mzee wake Adam Abul Bashar. Bimaana Nabii Adam ni mzuri kuliko hata mtoto wake Yusuf. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Sayyidina Adam ni mzuri katika makhlukati la katika binadamu, lakini pia mke wake ni mzuri. Duniani wazuri wanawake ni wawili. Mzuri namba moja ni Sayyida Hawa Umm al-Bashar, anayemfuatia kwa uzuri ni Sayyida Sara, mama yetu, mke wake mzee Ibrahim. Huyu naye alikuwa ni mzuri sana, lakini nambari moja ni Sayyida Hawa. Ndio maana hata wale watoto wa mzee Adam wakagombana, wanasema awwal maasiyatin waqa fi sama, dhambi ya mwanzo kutoka mbinguni ikatua ardhini, kana sababuha jimalul mar'a, chanzo ilikuwa ni uzuri wa mwanamke, kwamba watoto wa Sayyidina Adam, Qabil alisema ana sautazawaja ukhti, walichaguliwa wake kwa sababu walikuwa wakizaliwa tauamani, mapacha mapacha.
Sasa mimba ya mwanzo alokuja na dada yake wanasema kanat shabiha li ummiha Hawa, huyu binti alikuwa anafanana na mama Hawa. Kwa hiyo Kabili akaambiwa muoe dada wa Habili, akapinga akasema haiwezekani, mwenzangu atampata mke mrembo, mimi huyu pacha yangu ndo nitaoa huyu huyu. Ikafikia mambo mpaka akauana. Kwa hii ni dalili mama Hawa alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Sayyidina Adamu alikuwa mzuri. Jambo la pili, katuzaa sisi wote katika ulimwengu na ameishi umri mrefu miaka 1040. Tena fadhila yake sasa miaka 40 ni ya mtoto wake Nabii Allahi Daud. Huyu na heshima yake pamoja ndo baba yake Mtume Muhammad. Sayyidina Jibril alimtembelea katika maisha yake 12 marra. Alikuja kwa mzee Adamu mara 12, akaja akamletea habari za mbinguni. Mnamjua mzee Adam lazima apate instruction, apate mwongozo, kwa sababu alipotolewa mbinguni alitumia ndege ya upepo. Upepo ukaenda kumshusha India kwenye mti, na alishuka na bakora ya Nabii Allahi Musa na baadhi ya vitu kadha kadha kadha. Sasa Mungu aliambia qul nahbitu minha jamia, nendeni duniani, fa imma yatiyannakum minni huda, huko duniani nitakuleteni instruction yangu, muongozo wangu, hidayati yangu, na yule atakayefuata dini hiyo atakuwa hana hofu wala hatakuwa na huzuni. Kwa hiyo Jibril akamletea instruction zile mara 12. Alipompata Jibril aliona ni ugeni mkubwa kabisa. Kisha baada yake akaja Sayyidina Idris bin Shif, mjukuu wake Idris. Nabii Idris ana heshima kubwa. Wadhkur fil kitabi Idris, hebu msimulie Idris. Mwisho Allah asema warafa'nahu makanan aliyya, kwa heshima yake tulimpeleka sehemu ya juu, tulimpeleka peponi. Fajaa Jibril au fanazala Jibril ila Idris arba marrat. Nabii Idris ana mambo mengi. Awwalu ma khatta bil qalam, wa mwanzo duniani kuandika kwa kalamu alikuwa ni Nabii Idris, na zama zake alikuwa akiongea lugha karibia 70. Kwa heshima yake na uchamungu wake, Mungu kishamsifu, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Na uchamungu wake wote alipata bahati kubwa, akampata Sayyidina Jibril mara 4 katika maisha yake. Taka kuonesha farku kwa mtume alikuja mara 6 au mara ngapi? Kisha baada ya hapo akaja Sayyidina Nuhu. Nabii Allahi Nuh status yake anaitwa Adamu Thani, anaitwa Adam namba 2 mzee Nuhu, kwa sababu mzee Nuhu zama zake umma mzima uliangamizwa, akaingia na watu 83, 84, 82 kwenye chombo katika jahazi. Wale watu wote Mwenyezi Mungu aliwafanya matasa, hakuzaa hata mmoja isipokuwa watoto wake watatu tu, na Mtume aliwataja katika hadithi ya Abu Dhar, akasema alikuwa na mtoto anaitwa Sam wa Ham wa Yafith. Mtume akasimulia akasema, kana Sam abul arabu al-ariba wal arabu musta'ariba. Mtoto wake anaitwa Sam, alizaa Waarabu, naye mwenyewe alikuwa na sumra weupe weupe, Waarabu wote wakatokamana na Sam. Thumma Ham abul Habasha, mtoto wake wa pili alikuwa akiitwa Ham, akatuzaa sisi watu wote weusi. Wa Yafith abu Rum, na mtoto wake watatu anaitwa Yafith, kazaa watu wa Roma, kazaa wazungu. Na siku hizo waliposhuka katika jahazi, hata lugha zikawa hazifanani, maana lugha iliyokuwa ikitumika kabla ya hapo ni lugha ya Kiarabu, na alishuka nayo mzee Adam kutoka peponi. Kila mmoja anaongea Kiswahili, huyu Kiingereza, huyu Kichinese. Akawa tarjama mkubwa Nabii Allahi Nuhu. Nabii Nuhu amefanya majukumu makubwa, kazaa kwa mara ya pili dunia nzima, heshima yake. Fajaa Jibril ay fanazala Jibril ila Nuhu 50 marra. Nabii Nuhu alimpata Jibril mara 50. Kwa hiyo kwa Adamu ilikuwa mara 12, kisha kwa Idrisa mara 4, kwa Nuhu alimpata mara 50.
Kisha baada ya hapo akaja Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Ibrahim alimpata mara 42. Kisha akaja kwa Nabii Allahi Musa, naye ana mambo makubwa, ni ulil azmi min ar-rusul, alimpata mara 400. Akaja kwa Nabii Allahi Isa ashru marrat, alimpata mara 10. Mwisho alikuja kwa Mtume Muhammad, ili upate kujua mtume ni tofauti na wengine. Jibril na utukufu wake mabwana, alifanya nyumbani kwa mtume kama ni nyumbani kwake. Mtume hakumpata mara 50 wala mara 30, alimpata Jibril mara 1000, mara 24,000. Jibril akienda akirudi, akienda akirudi, mara 24,000. Na katika hizo mara 24,000 ile physical vile alivyo maumbile yake, mtume alipata kumuona mara mbili. Siku nyingine anakuja sura ya sahaba, siku nyingine anakuja sura ya lakini ile kimalaika na umbile lake, siku ya mwanzo Jumatatu, ile siku alivyoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, mubasharatan mtume alimuona Jibril, ukubwa wake, uzuri wake, alitakhayari, alichanganikiwa, alikimbia, aliogopa mtume wa Allah. Lakini siku alivyokwenda Isra wal Mi'raj, anasema raaitu Jibrila, nilimuona Jibril vile alivyo, uzuri wake, lahu sittumiatu janaha. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona mara nyingi sana Jibril. Huu ni utukufu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini kaja mara nyingi? Nisikilize basi. Kuna kitu muhimu alikuwa akimletea la ilaha illallah. Kitu chenyewe ni kizito, kitu chenyewe ni kitabu cha Qur'an. Alikuwa akimletea wahai, na Qur'ani ni maneno mazito Waislamu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hii Qur'ani yote imejaa sifa za Mtume Muhammad, lakini wengine wanasema nusu ya Qur'ani ni sifa zake Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Qur'ani hii huko ilikotoka Qur'ani ilichujwa kidogo ili upate kumjua mtume ni nani, ikachujwa uzito wake, ikaonekana dunia bado haiwezi kubeba, na kama itakuja vile ilivyo, basi dunia nzima inaweza ikateketea. Leo itizameni Qur'an Waislamu, ikachujwa tena, ikachujwa tena, ikaonekana bado. Kitafutwe kifaa, utafutwe moyo ambao moyo huu matirio yake ni mgumu kuliko chuma, ambayo moyo huu una nguvu kuliko nguvu za Jibril alayhi salam. Huu ndo unaweza ukabeba maneno yake Allah. Na moyo wenyewe ni moyo wa Mtume Muhammad. Mtume ana nguvu kuliko Jibril. Ndo pale Ahmad Shauki asema hatta balagta samaa la yutalu ala janahi. Ile sehemu ya Sidratul Muntaha ni sehemu ambayo inatenganisha vitu vya chini na juu. Vitu vya chini vyote vikifika pale kuna power, utafikiri kuna vyuma vinavutana na kusaga. Chochote kinachopita pale kinateketea. Mtume asema raaitu Jibrila kalhilsil bar, tulifika pale Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin, yule anayesifiwa ana nguvu, na ana nguvu kweli. Jibril alikuja kwa Sodoma na Gomora, mwisho wa makucha yake Jibril alidokoa kile kijiji cha Saina Lut, Baharul Aswad, Jordan. Alifanya kidogo tu hivi, basi aliwapeleka mpaka mbinguni, mpaka watu wa mbinguni walisikia kuku, mbuzi, watu wanalia. Akabadilisha kijiji kama kile, akatupa mpaka chini. Zama za Saina Shuaib ibn Yashjan, zama za Saina Hud, alienda kuteketeza, alipiga saiha, fa athbahu fi darihim jathimin, alipiga uyowe ukelele tu. Jibril aliingia kwenye mapiramidi akasema basi kusema vile watu wa Adi ni Rama, ubongo ulipasuka ukatokea masikioni, maini yakachanika chanika. Ana nguvu kiasi gani Jibril? Jibril ana nguvu, ana mwendo, ana mbio. Siku anakwenda Sidratul Muntaha, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi tumetoka kote, lakini mwisho wangu ni hapa, Mtume akamuuliza, tatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu kama hii? Mimi mgeni. Ambia siri ya Muhammad, hembu nenda we Muhammad, ikiwa wewe utaenda sehemu hii utapita, lakini mimi nikienda ihtaraktu, sasa hivi nitaangamia na kuteketea. Anasema akajaribu Jibril, akapigwa na shoti, akawa kama pamba iliyokuwa imetiwa maji ikanywea kama kitenesi, akawa yuko hoi, ikawa mdogo Jibril, kashindwa kupita pale. Lakini mtume kwa sababu ana power na vile Mungu alivyomuandaa akapita mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii Qur'ani wakati inashushwa, lau ingeshushwa katika milima, milima yote ingekuwa majivu, binadamu hawawezi. Qur'ani hii ni maneno ya Allah, na asili ya maneno yake Allah hayana herufi. Qur'ani imechujwa sana mabwana, lakini pamoja na kuchujwa kuna maneno hata hatujui tafsiri yake. Hebu niambie, nuni nini maana yake? Alif lam mim nini maana yake? Kila mfasiri, wallahu a'lamu bimuradi, Mungu ndo anajua nini kinasema kitabu hichi. Ikachujwa ikaonekana bado, ikachujwa ikaonekana kidogo nafuu. Na isiende hivi hivi kwa binadamu, dunia itateketea na maneno ya Allah. Ishuke kwenye mja mwenye nguvu, ishushwe kwake. Ikashushwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha uzito wake asilete Jibril peke yake, anasema nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha ikashuka na malaika 80,000 wamebeba kitu kizito, maneno ya Mungu yakaja kuwekwa katika moyo wa mtume. Na ukijua Qur'an ni nzito, hata kama mtume anazungumza kama mimi na nyinyi hivi, ikishuka wala hawezi kuendelea kuzungumza, na vibrate mtume na wale walinzi wake sema, jamani, kitabu kinashuka. Mwenyewe anasema ikishushwa kwake Qur'an, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, nahisi kama roho yangu inataka kutoka kwa ule uzito wa maneno ya Allah mazito. Ikaja Suratu An'am jumlatun wahida, Suratu An'am ikashuka yote kwa pamoja, maaha 70,000 malak, ilishushwa na jopo la malaika 70,000. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja Ayatu Kursi pamoja na malaika 30,000. Na aya hii katika Zukhrafu inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Ni aya fupi, mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii ni ndogo, ni aya ya tauhidi. Qur'ani unavyoiona katika aya 6666 juzuu 30 ina jumbe tano tu Qur'an: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Huu ndio muujiza wa Qur'an. Sehemu ya mwanzo ni tauhidi, aya nyingi zimeizungumzia tauhidi. Sehemu ya pili ni tabshir, zimeeleza pepo. Sehemu ya tatu indhari, moto. Sehemu ya nne ni qasas, simulizi kumliwaza Mtume Muhammad. Sehemu ya mwisho ya Qur'ani ya dua ni dua. Ndio maneno ya Qur'ani matano haya katika aya za tauhidi mno. Hii hapa, wasal man arsalna min qablika. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Taif, watu wa Taif walimpiga, walimbeza, akanyongeka Mtume, akapigwa sana Taif. Ulama wanasema ile ardhi ya Taif mawe yake sio ya kutafuta, ina mawe mengi, ni kuokota tu na kupofua. Wakampiga mpaka akaenda pembeni, Mtume yuko huyu ataka kufa. Kuna mtu mmoja anaitwa Addas akamletea Mtume inab, matunda ya zabibu, na huyu hatani mnasara, si Muislamu. Akampa matunda, ambia kula. Mtume alivyochukua yale matunda anakula, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule Addasi akamwambia adhakarta basmala, umesemaje? Ambia nimesema bismillah. Akasema hadhihi kalimatun, ili neno ulilosimulia la yaquluha ahlu balad, toka nafika hapa Taif sikumsikia mtu hata mmoja akisema bismillah.
Mtume akamwambia, wama jinsiyatuka, min aina jita, min aina anta, kwani we si mtu wa hapa? Ambia ajal, mi si mtu wa hapa, ana min Ninawa, mimi nimetokea mji unaitwa Ninawa. Ninawa ni Iraq, katika mji wa Muswili huko. Akaambia aiwa, qaryatun rajulun salihun, hapo Ninawa hapo si ndo alitoka mja mwema katika mji huu, wa huwa Yunus ibn Matta, na huyu anaitwa Yunus ibn Matta. Adas akamwambia Mtume, ataarifuhu, kwani na wewe unamjua Yunus? Ambia aiwa, kwa nini simjue Yunus? Innahu akhi, Yunus ni kakangu mimi, yani ile kiutume. Wa huwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na hata na mimi ni mtume. Wameshindwa kuniamini tu watu hawa. Adasi akaibusu miguu ya mtume na akalia sana, kwa sababu mtume anamjua Nabii Allah Yunus ndugu wa kwao. Na pale pale Adas akasilimu mbele ya Mtume Muhammad. Mtume akaomba dua, Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati, Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahma. Akaomba dua kama hizi, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, angalia nafanywa kadha. Kwa dua kama ile walikuja malaika kwa ajili ya kumliwaza mtume. Tunataka tuwamalize watu wa Taif, lakini kwa maneno kama yale kuna misiba mitatu ilitokea. Kwanza alifiliwa na mke wake Sayyida Khadija, alikuwa ni mpenzi wake. Baada ya siku tatu, wengine wanasema miezi mitatu, akafa ami yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa. Akatoka Maka kwenda kufanya dawa kule Taif, hawakumsapoti wakampiga sana, walikusudia kuua. Kisha mtume kuomba dua kama hii, Mwenyezi Mungu akaamua kumliwaza, kumpeleka safari ya Isra wal Mi'raj. Kiliwazo hichi akaone huku ishara, walaqad raahu min ayatihi al-kubra. Kuliwazwa kwake akaenda kuoneshwa ishara kubwa kubwa. Mtume aliona malaika, aliona pepo, aliona moto, aliona kauthari, aliona vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa safari hii ilianzia pale Palestina. Mtume alipofika pale Palestina, walipoingia msikitini, faadhana Jibril lilmalaika, Jibril akatoa adhana kubwa, wakashuka malaika, hata wale ambao hawajai kushuka duniani. Yuko malaika anaitwa Ismail, yaskunu fil hawa. Mtume asema Ismail anaishi mbinguni, hakuwahi kupanda zaidi ya hapo wala kushuka. Kuna mlango unaitwa Babul Hafdha, yeye ndo mlinzi mkubwa pale. Siku hiyo alikuja, kisha tahamakia. Mtume akaona msikitini watu wamejaa, wengine wanasali wamesimama, wengine wanarukuu. Fatuqimati sala wayantadhiruna man yuammihim, pakakimiwa sala wakisubiri imamu atakuwa nani. Jibril akamshika mtume mkono, ambia sallu bihim ya Muhammad, hembu wasalishe. Mtume akasalisha. Falamma nsarafu, sala ilipomalizika akauliza, atadri man salla khalfaka, umejua walioswali nyuma yako? Ambia lastu adri, mimi sijui. Yasema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume Mwenyezi Mungu alimtuma duniani yuko nyuma hapa, umemsalisha. Yuko babako Adamu, yuko Idrisa, yuko Shithi, yuko nani, 124, mitume 200 wako nyuma yako. Hebu geuka uwatizame. Mtume kugeuka, anamuona Nabii Nuhu na ngeu alizopigwa, anamuona Nabii Ibrahimu alipopelekwa katika moto kachoka. Aya hii ikaja kumliwaza, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hebu waulize sasa hawa mitume wenzio, kuna yeyote ambaye alilegeza kamba akaacha tauhidi akaridhia ibada ya masanamu? Aya hii kamliwaza mtume. Aya hii peke yake ilishuka na malaika 20,000, na aya hii ni katika aya sita ndani ya Qur'an, hazikushuka ardhini wala mbinguni aya hizi. Ya kwanza ni hii, ya pili kuanzia pale amana rasul mpaka chini mpaka mwisho, na ya tatu au ya nne, ya tano na sita katika suratu Safat.
Pale panapoanzia wama minna illa lahu maqamun ma'lum, mambo ya arshi huko. Mtume alipofika huko juu akazipata aya kama hizi. Ndio maana Mtume rehma na amani ziwe juu lake aloyafanya hata katika miujiza ni tofauti na mitume wenzie. Mwajua wale wanaosema mtume hana miujiza wanakosea sana. Ukisema muujizatun ni amrun kharikatun lilada, muujiza ni jambo linaenda kinyume na akili na fikra za kibinadamu. Sasa mtume wetu amefanya miujiza zaidi ya 1000 dunia nzima, zaidi ya 1000. Nikupe miujiza mitatu tu afu niambie nabii gani kafanya. Tukio hili la jua, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali, usingizi umempitikia na wahyi ukaanza kumpata. Alipoamka anambia Sayyidina Ali, sallaita al-asra, naona kumesha kuchwa magharibi tena, umesali al-asr? Akaambia la musalli, sikuweza kuswali. Wakati umelala katika miguu yangu nikaona wahyi unashuka, sijui wahyi una uzito kiasi gani, nikashindwa kuswali, na uheshimu wahyi ule. Mtume akasema, ya Rabbi, huyu amepitwa na wakati wa sala kwa kuniheshimu mimi na kukutukuza wewe. Ya Rabbi, nakuomba urudishe jua ili apate wakati sahihi apate kusali. Tizama, jua likarudi, nyakati zikarudi, saa zikarudi, mpaka wakati wanaotaka. Hili lilifanyika na nabii gani? Tukio la mwezi, ashamsu wal qamar min ayatain min ayati llah, jua na mwezi ni katika ishara kubwa kubwa za Allah. Huu mwezi huu, watu wa Maka, mfalme wa Ghassan alisema, Muhammad, ili tukuamini, tunaomba ule mwezi ule ushuke chini, upasuke vipande viwili, kipande kiende kulia kiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, chengine kija kushoto kiseme tunasikia wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ni mchana sasa hivi kuwe usiku Muhammad. Hii ni fatara kubwa, takuona wewe ni mtume wa kweli. Anamwambia Jibril, wameniomba jambo zito hivi, ili jambo yumkin, linawezekana jambo kama hili? Jibril anamwambia Muhammad, nilishakuambia qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimeenda kulia kushoto, sikuona mtu mfano wako kabla ya kuumbwa mzee wako Adam bi alfai ama, miaka walokuwa akiishi majini, maana kanat aljinni kabla alinsani bi alfai ama, walikuwepo majini hapa kabla ya wanadamu kwa miaka 2000 iliyopita. Hiyo miaka 2000 iliyopita Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi akauambia kuna kiumbe anaitwa Muhammad, atakapokuja ujue ndo rais wako, msikilize, uwe chini ya amri yake. Mungu ashaupa amri mwezi, we usemeze mwezi. Mtume akauita mwezi, mwezi ukashuka usiku, ilikuwa ni Shaabani hii, ukapasuka vipande viwili, kismu kikaenda huku na vyote vikamshuhudia Mtume. Ndio kule ukikuta iktarabati saatu wanshaqqa alqamar. Mpaka watu wengine katika nchi ya Maka ile wakasema inawezekana Muhammad ameroga macho yetu. Hebu tuwaulize watu waliokuwa nje ya Maka waliona nini mbinguni? Basi wasafiri wakasema kweli tumeona kumekuwa giza, tumeona mwezi umeshuka, sijui umeenda wapi. Ambia basi ulikuwa hapa Maka. Hili tukio hili lilifanyika kwa Mtume, na kama kuna muujiza wowote alifanya nabii aliyokuwa kabla unafanana fanana na muujiza wa Mtume, basi wa Mtume utakuwa zaidi. Angalia Nabii Allah Musa, wa idhistasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata asharata aina qad alima kullu nasin mashrabahu. Nabii Allah Musa alitenda muujiza mkubwa. Kuna jiwe alilipiga bakora likatoa chemchem 12. Kad alima kullu nasin mashrab, watu wa Bani Israeli kila kabila likawa linajua wapi tunachota maji kwenye jiwe, mpaka leo lipo jiwe lile. Lakini Mtume hakupiga bakora katika jiwe. Mtume katika sulhu Hudaibia, sahaba wanakuja idhi shamsu talia, jua kali kuliko hili, wanakuja wamesongamana. Mtume asema haya vipi? Ambia utishna ya Rasulullah, kiu, hakuna maji. Kulikuwa kuna kirobo cha maji tu, Mtume kaingiza vidole vyake, la haula wala quwwata.
Yakatoka maji mengi katika vidole vya Mtume. Huu ni muujiza. Sayyidina Anas na Jabir wanasema wallahi lau kunna 100,000, maji yale tungekuwa watu laki yalotoka kwa vidole wote tungeenea. Kwani mlikuwa wangapi? Asema tulikuwa watu 1500. Mtume alifunga wapi masufuria na madumu katika mwili wake? Mpaka Sayyidina Jabir anasema nilikuwa nkianywa ile maji kwa wingi mpaka nashiba, kwa sababu tuliambiwa mabruku minas sama, yana baraka kutoka mbinguni. Kamzidi Musa muujiza wake. Na so hayo tu, ni mengi aliyoyafanya, hakufanya mwingine. Mtizame Abu Katada katika vita vya Uhud, kapigwa jambia mpaka jicho likatoka likabakia kiuzi, maskini. Watu wakamwambia la baasa, wewe ushaumia, ili jicho acha tu tukate umshipa tutupe tulizike. Asema wailakum, msithubutu kufanya hivyo. Hata ukhbiranna Rasulullah, ngoja nimuoneshe mtume kesi hii. Mtume akamwita Abu Katada, ambia njoo Abu Katada. Akashika lile jicho akalirudisha kwa mkono, akafanya hivi tu mtume, maumivu yakaisha. Abu Katada analia, analia Abu Katada. Kwa nini analia? Sema ili jicho lilorudishwa linaona vikali kuliko ili ambalo halikuumia zamani. Natamani na ili nalo litoke, mtume apate kulirejesha. Hizi zote ni katika miujiza mizito ya mtume. Tulochelewa kumpenda mtume ni mimi na wewe, ni mimi na wewe. Lakini mtume kapendwa na jamadati. Hivi vitu, misikiti, mafeni, vyote vinampenda mtume sana tu. Na kumpenda mtume ni jambo la wajibu. Tena itakiwa umpende kuliko unavyompenda mama yako, baba yako, mke wako. Na kama kuna kitu unakipenda kuliko yeye, imani yako bado. Haya maneno alimwambia Sayyidina Umar. Mtume itakiwa kwa ajili yake upoteze fikra zako. Mtizame Thaubani radhiallahu ta'ala anhu. Mtume anapita vichochoro vya Maka, anamkuta kijana analia, anaitwa Sayyidina Thauban. Anasema ma yubikika ya fata, umekaa hapa unalia tu. Ambia mapenzi ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, anta ahabbu ilayya min mali, anta ahabbu ilayya min ahli wa min kulli shay ya Rasulullah, nakupenda kuliko chochote. Ndio maana unalia. Ambia bado nisikilize. Fa idha dhakartu nafsi, fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, hata nikiwa nyumbani niko na waifu na watoto, inakuja tena kumbukumbu yako, tadhkira. Fa idha dhakartuka, nikisha kukumbuka, la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, sipati utulivu mpaka nije kukuona. Kumbe ndio maana umelia hichi. Ambia kuna sehemu ndo unalia zaidi. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka ya habiballah, nikifikiria nitakavyokufa na wewe utakavyokufa, hapa ndo unachanganikiwa. Wewe ni nabii al-Mustafa, satanala al-aliya fil janna, wewe ni mtume umechaguliwa, utakuwa juu peponi. Sasa tukiingia peponi, hiyo pepo ina raha gani bila mimi kukupenda wewe? Zikashuka aya, waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika yuridu Allahu an yutammina qalba 'abdahu. Mungu alikuwa anataka kumtuliza kwa sababu kaona mapenzi yametaalaq. Jamadati zilimpenda mtume. Alikuwa katika mimbari kama hii, kuna kigogo tu cha mtende alikuwa akikalia. Mama mmoja ambia mtume, mwanangu ni najjar, ni fundi seremala, kukalia kigogo kama hiki si heshima, mwache akutengenezee kitu kizuri king'olewe. Kile kisiki cha mtende kililia kile. Mtume alipofika akakipoza, akaambia stand, usiwe na wasiwasi, utakuwa inshallah kesho kuta mtende wangu peponi. Safari hii ya Isra, wakati mtume anaondoka pale, ukifika pale Palestine kuna jiwe linaitwa Sakhratu Sharifa, jiwe tukufu. Lile jiwe lile likaanza kunyanyuka mpaka usawa wa msikiti, halikukubali nitakalisafiri pamoja na mtume. Farakaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tuda. Jibril akalipiga na unyayo akaambia, wewe hukualikwa, aloalikwa ni mtume. Likashuka chini, halikushuka chini kabisa, likasimama usawa wa musalla. Mimi na wewe vipi? Sasa mbali ya kumpenda, kuna jambo moja nikupeni nimalize, na hata sikutarajia hutuba ndefu hii. Jambo moja tu, sura Au aya zilizoisimulia jina la mtume annabii, maana mtume anatawala annabii, almuzammil, almudaththir, arrasul. Zile aya za kilma annabii, binabwa, imba, mhubiri mtukufu wa daraja, hizi aya ziko 89 ndani ya Qur'an. Ukisikia ya ayuha nabii ziko 89, zinakuwa mwanzo wa aya au mwisho wa aya au katikati ya aya, kwa kifupi tu. Lakini kuna ya ayuha nabii moja, kuna annabii moja iliyomtaja mtume moja. Hii ni karibia aya nzima yote imekuja kumtaja mtume. Na hii kwa nini imependelewa kuliko zote? Kwa sababu ndani yake ina amri, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Hichi kitendo cha kumswalia mtume, aya imekuwa karibia aya nzima yote hii, na yoyote atakayemswalia mtume atafanikiwa sana, atafungua maisha yake. Hasa siku ya Ijumaa kama hii, ukimswalia mtume, Jibril anachukua jina lako sharafa, anaenda kulitaja mbele ya mtume, fulani kakutaja. Kwa kifupi, Ubay bin Ka'b alimwambia mtume, nitakuswalia siku nzima, na mtume akamwambia, ukinisalia siku nzima Mungu atatimiza haja zako zote. Kwa lugha fupi, utakuwa tajiri. Na watu wengi wametajirika kwa sababu ya sala ya mtume. Sasa kwa kifupi tu, ili na sisi tumeshindwa siku nzima, tutumie idadi hii 1440. Siku ina masaa 24, 60 mara 24 unapata 1440. Kila mmoja akifanya hivyo atakuwa siku nzima kamswalia mtume. Na nikuambie sasa, msalie mtume kwa witiri. Fanya 1440 siku saba mfululizo, yani kama una lolote la rohoni. Ujumbe wangu ndio huu. Ndoa imeyumba, kodi inakusumbua, umepata kesi utafungwa, wallahi. Fanya itikafu sehemu, jifiche, kuwa serious, msalie mtume siku saba mfululizo 1440. Ukiongeza fanya siku 21, au ukizidisha fanya siku 40. Hizi siku saba ukianza kuanzia leo mpaka Ijumaa ijayo, umebadilisha maisha. Na kama utakutana na mimi, wallahi nipo mahakama ya mtume, utatoa ushuhuda wewe. Asokuwa na bahati ya bahatiki. Maisha magumu, madeni ni mengi, tumeletewa mtume. Laqad manna Allahu ala almu'minina, Mungu kaleta neema kubwa kwa waumini. Idhbatha fihim rasula, alivyotuletea mtume kama huyu, eti nyumati zilizopita kaumu za kina Musa walikuwa wakihitaji ushindi mambo yao, wanalitumia jina la mtume. Mimi na wewe tunamuona mtume kama wa kawaida kawaida. Tuingie kazini na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumsalia kwa wingi Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar, salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول خبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحات وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد Faya ayuha almushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil nasli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.